Mimi kwa majina naitwa Charles Kiriba, ni mwenyekiti wa kijiji cha Mendo. Kweli ilikuwa ni siku ya Jumatatu muda ya saa 12 nilipigiwa simu na mtu anayejitambulisha kwamba ni mtu wa kutoka kijiji jirani Ihugi. Ananiuliza kwamba pale kwenye kanisa la Church of God kuna huduma ya kuzalisha wazazi. Nikamwambia mbona mimi sijui. Nikamwambia, akaniuliza kwamba kwa nini binti yangu yuko pale, nasikia amepelekwa pale kuzaa. Nikamwambia mimi sijui, kwamba mimi sipo kwanza nyumbani, na kweli nilikuwa Didia. Basi nilikuwa njiani, nikamwambia kwamba kwa nini kuna hali mbaya, kwa sababu nimeambiwa kwamba mtoto wangu amepelekwa pale na mama yake. Mimi niliondoka asubuhi, nikamwambia waende zahanati, aliponiambia naumwa. Sasa napigiwa simu sasa hivi anahangaika kuzaa, kwamba mtoto sawa ametoka, lakini kichwa kimeng'ang'ania. Sasa na ndio maana nimekupigia mwenyekiti, nimeomba namba zako. Nikamwambia sasa kama ni hivyo, hebu sasa uwahi pale kanisani ili ukaone kwamba imekuwaje. Kama ni kuchukua hatua ya kuchukua gari umpeleke kwenye kituo cha afya, mengine basi tutaambizana. Haya, ngoja nifike. Kweli alipofika akaniambia kwamba kweli nimekuta hivi mwenyekiti. Kwa hiyo mwenyekiti, nakuhitaji uje. Mtoto ametoka lakini amekufa, wamemvuta kama wanavutia ng'ombe. Kwa hiyo akanipigia simu kwamba njoo, nakuhitaji wahi. Kweli nilijitahidi nikachukua pikipiki nikawahi, nikakuta hali hiyo kwamba na mzazi naye yuko hoi. Ina maana sasa tukaanza sasa, nilipofika nikauliza kwa nini imekuwaje? Kweli nikamwona na mtoto kweli ameshafariki, ila yule mama naye yuko hoi. Ikabidi nichukue hatua ya kuita bodaboda ili tumwaishe kwenye huduma. Kweli zoezi nilikuta watu kama watatu. Nilipomkuta yule mwingine ambaye alimpokea, nikamuuliza, ina maana wewe umepata ujasiri gani wewe, kumbe mnazalishaka watu hapa? Hapana, amekuja tulikuwa tunafanya maombi. Nikamwambia, mlikuwa mnafanya maombi wakati ni mzazi? Mimi hakuniambia kwamba anazaa. Lakini alishtukia tu kwamba ameanza kuzaa, kutoa mtoto. Nikamwambia, mbona ni jambo baya sana hili mnalolifanya. Mnajiaminiaje kutoa huduma pale kanisani ya kuzalisha mtoto? Nikaona kwamba sasa hii ni picha mbaya. Nikaona kwamba tufanye huduma kwanza kwa huyu mzazi, tumpeleke zahanati. Kweli tulimpeleka, akapokelewa na madaktari, nikawatafuta madaktari, nikawapigia simu, wakaja wakampokea. Walipompokea wakaanza huduma. Baadaye sasa nikaanza taratibu za kiserikali. Lakini kabla ya pale nimpigia mtendaji. Naye mtendaji akaniambia kwamba taarifa ninazo. Ikabidi nimwambie kwamba tukutane sasa. Nilimuwahi mimi mapema, yeye alitukuta tuko zahanati. Basi nikamuuliza mtendaji, sasa swala hili tufanyaje? Tutoe taarifa kituoni. Basi ndivyo tukaamua kutoa taarifa, lakini tukawashikilia wale watu ambao walikuwa wanamzalisha huyo mama. Walikuwa watatu. Mwingine anaitwa Seni, kuna mama mwingine anaitwa Justina, na kuna kijana mwingine anaitwa Nicholas. Hao ndio tuliwachukulia hatua, tukawakamata. Baadaye usiku huo tukawajulisha wananchi, wakasogea, tukaenda kwenye tukio. Kwa hiyo jeshi la polisi lituambia kwamba tuwapeleke hao watuhumiwa ili kesho lenyewe litakuja, ilikuwa usiku. Kwa hiyo tuwapeleka kweli. Mchungaji hakuwepo siku ile kwenye kanisa lake, lakini naye alikuja, tukawa pamoja naye. Basi inabidi sasa tukabidi tusambae ili kesho asubuhi tukutane tena. Na kweli tulikutana, jeshi la polisi litukuta, na nashukuru kwenye upande wa serikali mkuu wa wilaya alimwakilisha katibu tarafa pamoja na mkurugenzi, naona alikuja lakini alimwakilisha DMO. Ndio tulikuwa nao kwenye tukio hilo. Kwa hiyo tukawakabidhi wao. Lakini sasa kulingana na mtendaji, kwa sababu naye ni muumini wa pale, hakuwepo wakati wa asubuhi. Na wananchi, maazimio yao wananchi wakasema kwamba ili kanisa, kwa sababu si mara ya kwanza, kwa sababu wao wenyewe walitamka kwamba ni huyu alikuwa wanne kuzalia pale. Sasa wananchi Wakaona kwamba hili kanisa linapotosha watu, na mpaka kwenye kwenda kwenye kliniki mchungaji alikuwa anasema alishawakataza wajawazito. Kwa hiyo sasa tukaona kwamba wananchi wakaamua kwamba kanisa hilo hawalitaki pamoja na mchungaji, na tuseme kwa sababu naye mtendaji alikuwa anayavumbia yale maovu, nao wananchi wakamkataa. Kwa hiyo ndio mwisho ya tukio hilo, liko tumekabidhi mikononi mwa jeshi la polisi. Kwa hiyo sasa linaendelea na uchunguzi zaidi. Kwa hiyo mimi hayo ndiyo maelezo yangu jinsi ya tukio lilivyotokea. Tabia na najua kama swala kama hilo lina miaka tuseme miaka miwili kwamba anazalisha wajawazito pale wanapoingia na matatizo na shida, anazidi kuwaombea, basi anawapa masharti hayo ya kwamba ukitaka kujifungua, kwa maelezo yao, ukitaka kujifungua uje kanisani. Kwa maelezo ya mchungaji anajifungua kwa muujiza, kwamba unajikuta mtu hajitambui kwamba mimi ni mjamzito au kwamba umefikia hatua ya kuumwa uchungu, anajikuta anapoombewa anajikuta tu mtoto anatoka. Ndiyo maelezo ya mchungaji.
Na
Kwa kweli hazijajitokeza, ndio mara ya kwanza hii kuisikia, ndio maana tukapata taarifa hii. Ingezita kama kawaida.
koma
Ni kweli tumeshaiachilia kwa sababu mwakilishi wa mkuu wa wilaya pamoja na mwakilishi wa mkurugenzi walikuwepo, ndio maamuzi kwamba sasa imewaachia mamlaka hayo sasa wao, lakini wananchi kwamba wamesema kwamba kuanzia leo sisi kanisa tulitaki libomolewe. Kwa hiyo tumeachia ngazi ya serikali kwamba itakuwaje pale.
mao.
Niseme kwamba kwa kweli kitu kilichotokea ni kweli ni kibaya, kinahuzisha sana watu, na mimi pia nilihuzika sana kwa swala kama hili. Si kwa kweli sio zuri, jambo ni baya sana, tunalikemea kwa kweli. Tunaiomba jeshi la polisi kwa kweli liweze kutafuta utafiti wa hali hiyo ili watu hao wachunguzwe kizaidi kisheria. Niseme kwamba kwa kweli kama waelimishaji wa huduma ya afya sana sana kwa mama na mtoto inavyotakiwa kweli watakiwa waende kwenye kituo ili wanapobeba mimba waweze kupata huduma ya kitaalamu zaidi, ili wafike kwenye kituo ili waendelee na huduma kupata anapokuwa mjamzito mpaka hatua ya kujifungua. Kwa hiyo tunawaelewesha kwamba kweli hili tatizo, tukio hili si jema kwa wajawazito na wengine tujifunzie pale, hii si picha nzuri. Kwa hiyo waheshimu mamlaka ya serikali na utaratibu unavyotakiwa kiafya ya mtu. Kweli limetokea ni kinyama kabisa kwa ajili ya jambo hili, tukio hili, kuona mtu tu anajiamulia kuzalisha mtu hana utaalamu wowote, kwa kweli ni jambo baya sana. Sasa kuongezea, nipende tu kushukuru mwandishi wa habari Radio Faraja kwa kufika kuja kupata maelezo kama haya. Kwa hiyo nipende tu na serikali kuiongeza kwa kweli, iendelee kutoa elimu kwa kina mama na waweze tu haya makanisa yanayokuja na taratibu zake kwa kweli yanapotosha watu.
Anza rudia. Haya.
Kwa kweli ninavyoomba, kwa kweli makanisa baadhi yanayoanzishwa kwa sasa hivi kwa kweli yachunguzwe zaidi, kwa sababu kuna mengine yanapotosha jamii. Najikuta hata watu wanalalamika kwenye miji yao, najikuta mama anasali, mume wake hasali, inaleta mgongano ndani ya ndoa, kwa sababu labda mume hasali pale, lakini inakuwa ni vurugu ndani ya ndoa. Na maana hamtii mume wake kwa sababu amechukua maamuzi ya yule anaye kiongozi wa kanisa lile. Hapana, na imani ya kwamba wananchi, imani ya kupata wana imani kabisa kwamba zahanati hizi tunajitahidi kuziboresha, hata serikali inajitahidi kuleta madawa ili ya kwamba wananchi wapate huduma kiusahihi. Si hapana, mimi nisemee kwenye sehemu yangu katika kijiji cha Mendo, kweli huduma ipo, ni karibu sana, lakini tuseme tu kwamba waumini Mfano kama kwa mchungaji wa kanisa hili, waumini ambao wako ndani ya kanisa hilo tuseme kwamba wamepotoshwa tu, si kwamba labda ni huduma iko mbali.
Karibu.
Huduma ni karibu sana, haifiki hata kilomita 1 ndani ya kijiji unafika pale, na kanisa hilo liko karibu, si ndani ya haifiki hata kilomita, unafika kwenye kituo cha afya.
Mimi naitwa Amos Mshandete, diwani kata ya Ilola. Ni kweli nakiri kulifahamu tukio hilo la mama kuzalishwa kanisani na hao vijana, lakini mimi taarifa hizo nilipata kutoka kwa simu ya mtendaji wa kata na mwenyekiti wa kijiji, wakiniarifu kwamba kuna tukio hapa, kuna mama mmoja amezalia kanisani na mtoto amekufa, njoo. Wananchi wanakusanyika hapa. Bahati nzuri na mimi nilikuwa maeneo ya jirani, nilifika pale katika mahojiano na wananchi, baada ya kuwa wanamhoji mchungaji, alikiri kwamba kwa hiyo huduma huwa ameitoa hapo kwake, kwa maana ya wajawazito kuzalia kwake. Alisema huyu ni mhubiri. Kwa hiyo sasa wakamuuliza kwamba una kibali cha namna hiyo, akasema hana kibali, ila inatokea tu kwa sababu katika kutoa huduma. Sasa nenda mbali sana, kwani mama mjamzito huwa hana dalili? Walipohojiwa na wale vijana waliokuwa na wao ni tatu wanafanya hivyo na itoa maneno mengi mimi najua, wakasema na alishazuia kwenda chanjo watu pale, watoto wa umri wake na wajawazito. Wakaomba mimi kama diwani wa wilaya ili aweze kuja kuzungumza nao na taarifa ambalo kweli jamii inasikitisha sana. Wakasema hili kwa sababu limeshavuka kiwango cha sisi kulisikiliza, hili ni la kimada, bora tuwajulishe, tuwape taarifa polisi na DC ili kuja kutusikiliza. Mkuu wa wilaya niliwasiliana naye kupitia tarafa na yeye binafsi amepanga kuja, alisema atafika tarehe 28 saa 9 alasiri. Na wale watuhumiwa walichukuliwa polisi. Ingawa nasikia wakiwa zamani, sijui sasa uchunguzi, ila kwa macho ya kawaida ananiuliza mimi kila wakati, inakuwaje watu wamesababisha kifo wanaachiwa? Sasa mimi sina jibu sababu iko mikononi mwa polisi. Kama labda sheria labda zimebadilika au unaweza kujua kutumika, lakini kwa kuwa mkuu wa wilaya anakuja, basi nafasi ya kuuliza au kuelezwa nini kinachoendelea. Na lilifungwa lile kanisa, wakaagiza watu wa uchunguzi ufanyike. Hicho naweza kusema hicho. Tumeendelea kuwasihi jamii wawe watulivu, lakini kwa muonekano wa hii sura ya hili tukio, walitamka mbele ya katibu tarafa aliyekuwa mwakilishi wa mkuu wa wilaya na OCS kwa maana ya OCD mwakilishi kwamba hawamtaki aendelee kukaa hapo na kwa sababu amekuwa yakienda sivyo ndivyo. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa na amani kwa picha iliyoko, kwa sababu hata baba wa mtoto yule naye huyu aliyesababishiwa mjukuu wake kifo na yeye hayuko vizuri, bado analialia. Kwa hiyo nadhani kwa sababu jamii ilishatoa maamuzi, mwenye kutoa hasa mwongozo, kutoa mwongozo zaidi wa serikali ni mkuu wa wilaya. Mimi kwa nafasi yangu ni tunajitahidi na wenzangu kuambia wajaribu kushusha hasira. Serikali ipo na itafanya nini uchunguzi na itatoa hatima ya jambo. Mimi nishukuru sana OCS wetu wa kituo cha Didia alitoa elimu na akasema vituo hivi vimejengwa na vifanyie kazi hivyo, sio kanisani. Sasa ninachoomba tu mimi, kwa kuwa wao wanao utaalamu wa kuchunguza, uchunguzi wao ufanyike tu, haki itendeke, kama makosa mengine yanavyoweza kufanyiwa utaratibu. Naamini polisi watatenda haki kwa hili, sababu wao wenyewe walifika na waliona hali ilivyokuwa ngumu, na maneno niliyozungumza pale awali na wao walitamkiwa hivyo hivyo, na wakasema ili kuwe na amani, hao watu hatutaki kuwaona.
Tukio hilo lilitokea na uchunguzi unaendelea. Unajua, ukizungumzia habari ya kwamba anazuia kina mama kwenda kujifungulia hospitali ni jambo ambalo linatakiwa lifanywe uchunguzi. Kwa hiyo uchunguzi unaendelea na mtu kukamatwa na kudhaminiwa ni haki. Swala analotuhumiwa nalo lina dhamana. Kwa Uchunguzi unaendelea pindi ambapo itakuwa imebainika mapungufu au hilo hali ya kuwazuia kina mama wasipate huduma za kiafya, especially hawa ambao ni wajawazito. Uchunguzi unaendelea, itakapobainika sheria zipo na taratibu zitafuatwa. Uchunguzi ni pamoja na kuja kutoa majibu kwenye hilo unalolisema. Kumbuka lile ni eneo la ibada, na ibada ni sehemu ambayo inajumlisha watu katika jamii kumwabudu Mungu. Kwa unapopelekea kwanza kulifunga kanisa, lazima kuwe kuna kujiridhisha kwamba hili linalotuhumiwa ni sahihi na ni kinyume cha taratibu. Na unapozungumzia kufunga kanisa, kanisa lifungwe na polisi. Kanisa kuna taratibu za kufungua kanisa na taratibu za kulifunga kanisa. Kwa hayo yote yatapelekea kupata majibu baada ya uchunguzi kukamilika na kushirikisha hayo mamlaka ambayo yanahusika na kufunguliwa makanisa na kufungwa kwa makanisa. Kwa ni swala la kusubiri kuona nini kitajiri.